Kuna wale wanachimba na excavators. Sasa wale wanachimba kwa mkono wanahusia wale wakaaji wa hapa, wale wanauza rejareja, lakini wale ambao wanachimba kutumia ile mashine hatujui penye wanahusia, wanapeleka Nairobi, wanapeleka sijui kwengine. Kwa hivyo hiyo sasa hatujui hiyo, lakini tunajua ile inafanyika tu kwa ground.
Na hii mna
Tunataka hiyo wakichimba hiyo gold ama watoe hiyo gold hapa, ile inatumia mashine, tunataka wauze kwa hapa. Kwa uuzaji wa gold, bei ya gold kwa kila gramu moja wanauza 13,000 kwa gramu moja.
Na hiyo ni sawa ama unaonaje?
Tukependa sasa ikuje juu, ikuje kitu kama 15,000 kwa kila gram.
Tunajaribu tuna kesi. Unaweza kesi karibu mwezi mmoja huwezi pata na bado utapata tu hasara tu. Kama wale wana sponsor watafute wale wanatafuta, unaweza sponsor kama mchuruzi una sponsor mwezi mmoja mmoja unaweza kosa, hiyo itakuwa bado na hasara. So ndio tunataka hii bei inuke kidogo, tukipatika siku moja hivi tupate angalau kurudisha pesa ambayo zimepotea.
Wanachimbia.
Siku kwa hii pesa tunapata kwa siku shilingi 1,000, anategemea kwa vile unapata hii. Unajua hii vitu ni kubahatisha tu, unasa siku ingine unasa kosa ama ukiangukia unasa angukia hata milioni 1 ukiangukia. Hii vitu ni bahati. Kama mwaka jana iko mwenzetu alipata 50 million, na hiyo ni ya upande wa mlima. Hiyo ukiangukia unapona ile, hata unasikia raha kabisa.
Nimeeleza watu wetu wa kwamba wajirisa katika hizo cooperative ili waweze kusaidiwa na hizo cooperative ziwe zinaweza kudeliver gold pale kama watu artisanal, na tutahakikisha bei wasio wanaumizwa hapa na mabrokers wa kuumiza bei. So tutakuwa tunanunua dhahabu kwa mama zetu hapa na madada zetu hapa West Pokot kwa bei mzuri sana, na hiyo ni mipango tunayo nayo.